Karibu ndani ya Kenado Media, nikiwa wako mtangazaji Kenny. Karibu kwa taarifa za kusisimua, za kuchekesha na pia za kuelimisha. Na kama huja subscribe ndani ya Kenado Media, endelea kusubscribe. Karibu. Hatimaye msanii Diamond Platnumz amejitokeza na kuzungumzia wimbo wao unaokwenda kwa jina Jugni. Jugni ni wimbo ambao Diamond ameuimba na msanii Diljit Dosanjh anayetokea India. Hii hapa video, tazama namna Diamond alivyozungumzia wimbo huu wao wakiwa na Diljit.
Diamond Simba mwenyewe umejulikana kuchukua mabinti warembo, unawachukua unawaweka ua.
Sio kweli, sio kweli.
Hebu tueleze kabla tuzungumzie wimbo wako na Diljit.
Hizo zote tu.
Lakini mbona umekaa na Zuchu sana kabla muweke ua?
Ah, hiyo mambo ya Zuchu hiyo. Lakini wacha tuachane na stori ya Zuchu kwanza, nikueleze jinsi nilivyopatana na Diljit. Kama umekuwa makini sana kwenye huo wimbo, kuna mahali namtaja Regina na sivyo? Wajua kipindi kile kabla sijapatana na Zuchu, niliamua kwenda kutembea India. Kufika India nikapatana na binti mrembo sana anaitwa Regina. Ai, nikasema wa, lazima huyu nichukue na niweke wa. Lakini huyu binti nilikuwa najaribu kumkatia, naona hapo kando yake kuna muhindi pia anamkatia. Sasa nakatia huyu mrembo anaingia box yangu, lakini pia ako na yule muhindi. Da, huyu ni Zuchu anapiga simu, amesikia nikimtaja Regina. Lakini mbona usimshikie tu Zuchu simu? Hebu kashike simu tusikie kama ni demu wako kweli ama ni kuchase clout tu. Tuachane na Zuchu. Hebu sasa vile uliona pale Regina na yule muhindi, alafu ikakuwaje sasa? Hebu tueleze. Ulimuomba namba yule muhindi kakupenda, kasema mfanye kolabo, ama Regina kakupenda alafu hamna, mimi sikuwa najua kwamba huyo jamaa ni mwimbaji. Sasa wakati mimi nilikuwa nampatia Regina mistari, Regina kaniambia nimwimbie mstari, nikamwimbia hiyo ya nakupenda Regina, venye mnasikia tu nikiimba kwenye huo wimbo. So wakati namwimbia Regina, kumbe yule muhindi ambaye pia alikuwa anamhitaji akasikia jinsi nilivyoimba, pia akaja kwangu akasema, "Eh, dao una sauti njema, naweza fanya kolabo nini?" Ah, mimi pia nikasema hivyo tu tunaweza fanya kolabo. Na hivyo ndio tukaingia studio, tukaanza kuimba. Mimi nikaimba Regina kidogo, lakini kwa sasa yule Regina bado ananipenda, napenda, pia anapenda huyo Diljit. Sasa ni kuangalia tu mwenye mapenzi itakuwa kusaidia yake sana ndiye atakuwa mpenzi wake, ila kwa sasa hatujaamua ni nani ndiye akuwe mpenzi wake, kama ni Diljit ama mimi ni Diamond. Lakini wimbo unafanya vizuri sana. Ningependa kuomba mafans waendelee kutusupport, kuwatch hiyo ngoma, na pia wasubscribe kwenye Kenado Media. Unajua Kenado Media ni naijua ya ni online TV pale YouTube. Au fans wangu ningependa kuomba mnaingia tu Kenado Media, msubscribe, watch videos zake na hamtaboeka, mtachanga. Kenado Media, home of entertainment.